Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, nakwaje? Tuko na mshiriki mwingine wa tuzo za NachingweaWomenGala msimu wa 5. Ni madam ambaye yupo kwenye category, tutapiga naye story, atajitambulisha na atatupa kodi yake na atatuelekeza namna gani ambavyo tunaweza kumpigia kura. Madam, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina kwanza unaitwa nani na upo kwenye category gani kwenye hizi tuzo za NachingweaWomenGala 2024?
Kwa majina naitwa Mwalimu Juliana Ngajua wa shule ya msingi Mazoezi na Mbambo.
Ndio. Ndio.
Katika kategori za NachingweaWomenGala niko katika mwanamke sekta ya elimu.
Ndio. Ndio.
Kwa mwaka huu 2024 nimekuwa mshiriki. Naomba kura kwa wapiga kura wangu wanipigie NWG 062 kwenda namba 0710 00 35 25. Naomba kura kwa wingi. Ukiandika hivyo unakuwa umeshanipa kura ya ushindi. Nimekuwa mwanamke sekta ya elimu. Ni mwalimu ambaye najituma, nafanya kazi zangu bila kujali muda wote. Bosi akiniita naenda nashiriki, nafanya naye kazi. Nafanya kazi hadi weekend.
Bana, tulikuwa na madam kwenye sekta ya elimu, ametuambia kodi zake za kupiga kura, na ngoja kabla tujaendelea na exclusive tumpigie kura kwanza, alafu tutaendelea pia. Madam, umesema ni NWG slash 06 slash tena alafu mwishoni 2.
Ndio. 06 ndio 2 ndio
Namba ya simu ambayo ya kupiga kura ni 0710
0 0 0 35 25.
00 35 25.
Ndio.
Bana, nimetoka kumpigia kura madam kwenye kategoria yake ya elimu na of course kila kitu kimekaa sawa. Na wewe pia nakujuza usisahau kumpigia kura madam ili aweze kushinda kwenye hii kategori ambayo amewania kwenye tuzo za NachingweaWomenGala. Madam, ni kitu gani ambacho unahisi ni cha ziada ambacho wewe unacho wengine hawana, na of course utajihakikishia yawezekana unaweza ukaibuka mshindi, au hata kama sio kuibuka mshindi umekuwa pia ni mshiriki wa hizi tuzo?
Asante. Kitu ambacho najihakikishia ushindi mwanamke sekta ya elimu, kwanza ni mwalimu ambaye nafanya kazi zangu kwa kujiamini, kwa kujituma, bila kujali labda nafanya na wateja wangu ni wanafunzi. Kwa hiyo huwa nawasaidia wote katika shida zao, sio tu masomo, hata kama wana shida nyingine, matatizo mbalimbali yale ya kijinsia, labda amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo huwa nawasaidia wanafunzi wote bila kujali jinsia yao, labda ni wa kike au wa kiume. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Unawaambia nini pia of course walimu wengine ambao wanaogopa kushiriki hizi tuzo, yani msimu wa 6, unawaambia nini au walimu ambao wanauoga sana kuwa wathubutu wa kushiriki tuzo za Women Gala Nachingwea?
Mimi nawahamasisha kwamba wawe wanashiriki. Vinavyojitokeza vitu kama hivi ni fursa za kuonekana kwamba unafanya nini katika jamii. Kwa hiyo nawahamasisha wasione kama ni kitu labda unapoteza muda au unafanyaje. Ni kitu kizuri, ni fursa pia ya kuonekana kwamba kuna mwalimu fulani anafanya jambo fulani katika jamii.
Bana, kama ambavyo amejitambulisha mwalimu kwenye sekta ya elimu, tumpigie kura aweze kuwa mshindi wa tuzo za NachingweaWomenGala 2024. Asante sana kwa time yako madam.
Asante na
Bana, mambo vipi? Jina langu ni Shafii Honest, kama ambavyo nimekujuza tuko na mshiriki mwingine, lakini yeye sio mshiriki direct, yeye ni mwakilishi. Kwanza atajitambulisha majina yake na atatambulisha pia majina ya mtu ambaye anamwakilisha. So atajitambulisha, then atamtambulisha anayemwakilisha na kategori yake na kodi za kumpigia kura. Habari yako madam?
Salama habari.
Mzima? Kwanza kwa majina unaitwa nani na unamtambulisha nani? Unamwakilisha nani hapa?
Mimi kwa majina naitwa Madam Hajira Hamisi, ninamwakilisha Madam Salma Chambo ambaye ni mmiliki wa Kisua Kids Daycare.
Ndio. Bana, huyu ni mwakilishi wa Madam Salma Chambo ambaye of course ni moja kati ya washiriki wa Nachingwea Women Gala na amekuja kumwakilisha, so atamwombea kura. Lakini Salma Chambo, Madam Salma Chambo ni mmiliki wa Kisua Day, of course ni shule ya nasari ambayo inapatikana Nachingwea. Huyu ni mwakilishi wake. Sasa tungeomba tutajie kodi za mtu Ambaye unamwakilisha na pia umwombee kura kwa watu ambao wanakuangalia muda huu.
Namba yake ya ushiriki ni NWG 04_2. Yeah.
Okay, namba ametutajia hapo madam, na of course anamwombea kura mshiriki wake. Unatamani kuambia nini watu ambao wanatuangalia muda huu? Yaani nini wakifanye kwa Madam Salma Chambo? Watu ambao wanatuangalia unatamani kuambia nini? Na pia Madam Salma Chambo unafikiri ana kitu, of course ni mtu ambaye unafanya naye kazi, unafikiri ana kitu gani cha ziada ambacho unahisi pia watu wengine hawana kwa namna ambavyo unamfahamu?
Madam kwanza ni mtu wa watu, anaweza kufanya kazi na mtu yoyote, na kama ilivyo kwenye kipengele alichowekwa ni kwamba ni mwanamke aliyesababisha ajira.
Ndio.
Kwa hiyo ametoa fursa mbalimbali, na of course kituo chake ni kituo kipya, lakini na imani fursa zingine zinaweza zikatokea kadri muda unavyozidi kwenda.
Okay, kama ambavyo ametujuza Madam Salma Chambo kwenye kategori ya mwanamke ambaye amesababisha ajira kwa watu wengine, amesema ni mtu pisi, mtu fulani ambaye hana maringo. Kwa hiyo tumpigie kura, kodi amezitaja na tutaziweka pia kwenye description, lakini pia kwenye description tutaweka namba ya simu na tutakuelekeza pia namna gani ambavyo unaweza kupiga kura. Kama hujaelewa, hakikisha una comment kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupiga kura kwa usahihi. Asante sana madam, lakini pia asante kwa time yako.